Bwana blaza, inakuwaje?
Ya, kama kawaida man.
Nyama ni mwingi kabisa, si ndio?
Da, unyama ni mwingi, mambo ni mazuri kabisa.
Bwana, kwanza hongera sana kwa huduma safi ambayo unaifanya.
Ya, asante sana bro.
Bwana, ningependa kujua kazi hii upo mpaka sasa hivi upo yani umeifanya kwa miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi miaka 5 imeisha mpaka sasa. Ya, imeisha.
Miaka 5. Na ofisi yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni maeneo haya au ni mbali na hapo?
Ofisi yangu ya kwanza ilikuwa ni sio maeneo haya, ilikuwa ni tofauti na maeneo haya.
Maeneo gani?
Ofisi yangu ya kwanza kabisa ambayo ndo ya kwanza kabisa, yani ndo naanza kazi, ilikuwa iko Zakhem, Mbagala, ya.
Na upokeo umekuwa mtaa huu umekuwa yani upokeo wa wateja wako kwako wewe ni wateja wengi sana. Hebu niambie ubunifu wa kwako wewe umefanya vitu gani mradi kwamba wateja wamejaa kama hivi, umati kama wote, ubunifu gani ambao umeufanya?
Kwanza kabisa kitu ambacho mimi nadhani kwamba ni discipline, umeona? Nidhamu ndo imefanya yote hayo. Unajua kuheshimu mkubwa na mdogo, hilo ni jambo ambalo linapelekea mtu anakurespect, na unajua mtu mpaka anakuja ofisini kwako maana yake ameacha vitu vingi, umeona, mpaka anakuja kwako. Kwa hiyo ni heshima tu.
Na mfano kama dadangu hapo anatengeneza kucha kwa mikono yote miwili, gharama yake ipoje? Au kuna space, kuna distance hii na hii na hii, inakuwaje gharama yake?
Kama hapa gharama zake zinakuwa ni za kawaida tu, umeona. Kama hapa anapaka rangi ya jele, umeona, gharama yake inakuwa ni shilingi 10,000, umeona, lakini zipo mpaka za shilingi 15,000, ila kwa sasa hivi hapa tunatengeneza huduma ambayo inakuwa inagharimu shilingi 10,000.
Maanake mikono yote miwili, mikono kupendeza nini, shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 ya.
Na vifaa vyote vya international ofisini kwako vinapatikana?
Ya, vifaa vyote vipo, yani very sensitive, vifaa vyote vipo.
Na huduma gani na huduma gani ambayo inapatikana hapo ofisini kwako?
Huduma ambazo zinapatikana hapo, kwanza kabisa kuna huduma ya kusuka, umeona, lakini pia bila kusahau kuna huduma ambayo ni ya kulipia dread, lakini kama hii ambayo unaiona sasa hivi naifanya huduma ya kucha. Yani zipo huduma za aina tatu, lakini pia kuna nyingine ambayo ndo tunafanya makeup ya, kwa mabibi harusi nini, si unajua.
Mfano sasa tuseme wewe kama wewe kiongozi wa sehemu hii, si ndio? Kwamba umedili kutengeneza kucha au hata kusuka, mwanamke unaweza kusuka.
Kwa kutengeneza nani, kwa sehemu ambazo nimebasic sana ni kucha, umeona, lakini pia kwenye kusuka au kuosha nywele idea ipo ya kutosha tu, yani niko vizuri yani.
Almost ofisini kwako umewaajiri vijana wangapi?
Mpaka sasa hivi kwa hapa ofisini au na sehemu nyingine
Kwa hiyo inamaanisha kwamba una matawi tofauti tofauti.
ya yako kibao sana.
Kama matawi mangapi?
Mpaka sasa hivi amefika matawi 5.
Matawi matano.
Dar es Salaam yako matawi 3, umeona. La kwanza liko Tuangoma ambao ndo hii kwa Sako, umeona, lakini la pili liko Kongowe, umeona, Kongowe upande wa pili wa barabara, umeona, lakini la tatu liko stendi Tuangoma hiyo hiyo, kwa maana yake Tuangoma tuna matawi mawili, lakini pia kuna matawi mengine mawili ambayo yapo mkoani. Yeah.
Na mikoa gani ambayo labda una ofisi zako?
Mikoa ambayo ofisi zangu zipo kuna Dodoma na Mwanza.
Nipo sehemu moja panaitwa Toa Ngoma kwa Sako. Toa Ngoma kwa Sako kuna mtu mmoja mbadi sana anaitwa Dr. Kim, manake anafanya mambo ya baraka kama makeup nini na nini, kutengeneza kucha, dread. Hapa yenyewe mwenyewe nimegewa ofa nitengeneze dread. Kwa hiyo baki ya hapa katika vipindi vinavyofuata natumaini nitakuwa na tisha zaidi dread. Kwa hiyo kama nitapendeza, kama nisipopendeza maana yake mtamcomment vibaya sana, lakini natumaini nitapata kitu kimoja matata sana. Eh bwana, ndugu yangu Kim, tuendelee na changamoto gani ambayo unaona kabisa unaipata kutokea kwa wateja wako?
Changamoto kutokea kwa wateja wangu, nadhani kwamba unajua hamna kazi ambayo haina changamoto. Kazi zote zina changamoto, lakini cha msingi zaidi ni kumaintain katika hizo changamoto, umeona, kutafuta njia mbadala kutoka katika hizo changamoto, umeona. Kwa hiyo tunazikabili tu kama jinsi ambavyo zinavyokuja ndo jinsi ambavyo tunazipokea.
Okay.
Yeah. Unajua kazi ukiipenda, kila changamoto unaiona ni fursa, umeona. Yaani mimi nikiona changamoto yoyote ile, mimi nafanya advantage ya kufanya kitu, umeona, yani iko hivyo yani.
Na almost sasa hivi miaka mingapi mdumu kwenye hii kazi?
Kwenye hii kazi nimedumu almost miaka 5 imeisha mpaka sasa. Yeah.
Basi sawa, imetisha. Dada, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Rukia.
Lukia. Lukia, ni unakaa hapa Toa Ngoma, umetoka mbali na Toa Ngoma?
Yes. No, nimetoka mbali na Tuangoma.
Inamaanisha kwamba huduma kote ulipotoka ni mbaya, umefuata kwa Kim kweli?
No, sio mbaya. Yaani huduma ni nzuri lakini hapa kwa Dr. Kim huwa napata huduma nzuri ambayo roho yangu unasema na hii napenda.
Ni mara yako ngapi kuja hapa?
Huwa nakuja mara kwa mara. Yes.
Na una sehemu ambayo unatokea ni sehemu gani?
Mimi natokea hapo Kibada.
Kibada, maana yake umekosti nauli nzima mpaka kuja hapa.
Yes.
Maana yake watoto wazuri kama nyie mna request.
Yeah.
Au huja request?
Haya, ku request ni lazima.
Okay.
Yeah.
Maana yake kizuri kinagharamikiwa.
Kabisa yani.
Kuanzia nywele zako za juu umegharimu kama shilingi kiasi gani?
Almost kama 30,000.
30,000.
Yeah.
Why 30,000? Wakati msuko unaonekana kama 50,000.
No, ni bajeti yangu tu niliamua kusuka msuko 30,000 basi. Yeah.
Kimu hapo katuambia kwamba kucha anatengeneza kwa shilingi 10,000. Je, katudanganya? Maana yake sijakaa anatengeneza kwa shilingi 3,000 kumbe unasema 10,000. Yaani hilo swala limekaje kaje?
No, hajadanganya, iko serious.
Yuko serious.
Yeah.
Na utendaji wake wa kazi unauonaje?
Yeah, uko vizuri. Yani ni short anafanya kazi nzuri sana. Yeah, ndio maana huwa anarudi mara kwa mara kwa ajili yake.
Na unapenda huduma yake. Na ukija ofisini hapa unahitaji ya kuhudumia ni mtu yote ambaye ofisini akuhudumia?
Kabisa. Ha, kuna yeye mwenyewe pia, hata mtu yoyote anaweza akanihudumia kwa sababu ni huduma zao ziko vizuri sana.
Kwa maana yake moyo wake yeye amewaambukiza na vijana wake ya kazi.
Kabisa kabisa, yani hawana kazi mbovu.
Lugha chafu hawana.
Hapana.
Tamaa tamaa nini na nini.
Hapana, hapana.
Dadangu nipe namba ya simu.
Hapana, hawajawahi.
Hamna hiyo. Maana atengeza kucha hapa wana balaa.
No, hapana, hawana tabia hizo.
Hana tabia hiyo. Kwa maana yake unamwambiaje mteja ambaye atahitaji kuja kwa Kim kufanya huduma kama hizi?
Yeah. Yeah, yani ni short mimi naweza tu nikasema ni waje kwa wingi sababu huduma zao ziko vizuri. Yani hawana bei, yani hawana bei sana. Bei zao pia ziko vizuri sana. Ya kwa waje kwa wingi, waje wapendeze. So kusuka, makeup, kucha kama hivyo, kuweka kope. Almost kama 30,000.
30,000.
Yeah.
Why 30,000? Wakati msuko unaonekana kama 50,000.
No, ni bajeti yangu tu niliamua kusuka msuko 30,000 basi. Yeah.
Kimu hapo katuambia kwamba kucha anatengeneza kwa shilingi 10,000. Je, katudanganya? Maana yake sijakaa anatengeneza kwa shilingi 3,000 kumbe unasema 10,000. Yaani hilo swala limekaje kaje?
No, hajadanganya, iko serious.
Yuko serious.
Yeah.
Na utendaji wake wa kazi unauonaje?
Yeah, uko vizuri. Yani ni short anafanya kazi nzuri sana. Yeah, ndio maana huwa anarudi mara kwa mara kwa ajili yake.
Na unapenda huduma yake. Na ukija ofisini hapa unahitaji ya kuhudumia ni mtu yote ambaye ofisini akuhudumia?
Kabisa. Ha, kuna yeye mwenyewe pia, hata mtu yoyote anaweza akanihudumia kwa sababu ni huduma zao ziko vizuri sana.
Kwa maana yake moyo wake yeye amewaambukiza na vijana wake ya kazi.
Kabisa kabisa, yani hawana kazi mbovu.
Lugha chafu hawana.
Hapana.
Tamaa tamaa nini na nini.
Hapana, hapana.
Dadangu nipe namba ya simu.
Hapana, hawajawahi.
Hamna hiyo. Maana atengeza kucha hapa wana balaa.
No, hapana, hawana tabia hizo.
Hana tabia hiyo. Kwa maana yake unamwambiaje mteja ambaye atahitaji kuja kwa Kim kufanya huduma kama hizi?
Yeah. Yeah, yani ni short mimi naweza tu nikasema ni waje kwa wingi sababu huduma zao ziko vizuri. Yani hawana bei, yani hawana bei sana. Bei zao pia ziko vizuri sana. Ya kwa waje kwa wingi, waje wapendeze. So kusuka, makeup, kucha kama hivyo, kuweka kope, yani wako vizuri.
Okay.
Yeah. Karibia.